Mtazamaji wa Mnyasa Media, tumepata bahati leo kuonana na mama mchungaji wa Mwalimu Helman John tukiwa tumeonana naye leo siku ya Jumapili kwa ajili ya kuzungumza naye mawili matatu. Mada kubwa ambayo tunaenda kuzungumza naye ni swala zima la maadili kuporomoka. Kuna msemo ule ambao unausikia mara nyingi sana watu wanaosema kwamba binti anakwenda kanisani anasema Mungu haangalii mavazi yangu, Mungu anaangalia roho tu. Sasa ili jambo sisi Mnyasa Media tumeona tumtafute mama mchungaji hapa tuzungumze naye, wao kama mama wachungaji na watu wanaolea mabinti makanisani, ili jambo wao wanalichukuliaje? Mama, Bwana Yesu asifiwe.
Amina, Bwana asifiwe.
Amina. Habari za Jumapili?
Ni njema tu, sijui za wewe.
Salama kabisa. Mama, leo tumeona tuzungumze na wewe moja kwa moja kupitia chaneli ya Mnyasa Media ili watazamaji waweze kujifunza. Mabinti kwenda kanisani wamevaa vimini, hili jambo nyinyi wa mama wachungaji mnalionaje?
Kwa kweli sio jambo zuri na sio la kimaadili. Na tunajaribu kuwaambia na kuwapinga, maana ni njia ambayo inaweza kampelekea mtu kuanguka katika dhambi.
Manake mtu anavovaa mavazi sivyo stahili inaweza kampelekea akaanguka katika dhambi.
Anaweza akaangukia katika dhambi kupitia vishawishi, ye mwenyewe anaweza kuanguka katika dhambi, lakini pia anaweza kutumika njia ya mtu mwingine kuangukia kwenye dhambi.
Lakini wao wanasema kwamba Mungu haangalii mavazi, anaangalia roho.
Hapana, Mungu anaangalia roho, lakini pia anaangalia namna unavyofanya yale yanayompendeza. Kama utafanya jambo ambalo linachukiza watu wake, ina maana pia naye pia unamchukiza. Unatakiwa ufanye mambo au uwazi na utende yale mambo ambayo yanampendeza Mungu, lakini pia yanawapendeza na wanadamu.
Kumekuwa na malalamiko sana hivi karibuni, baadhi ya watu wanalalamikia mabinti wanaenda makanisani hawavai kistaarabu, jambo ambalo linashindwa kueleweka kwenye jamii kwamba hawa watu wanaenda kanisani kufanya nini ikiwa wanavaa namna hiyo. Ninyi kama wamama wachungaji, mikakati yenu ikoje kuhakikisha kwamba mabinti wanaoingia makanisani basi wanakuwa katika maadili ambayo yanafaa?
Ni kuongezea upendo na kuishi nao na kuendelea kuwaeleza athari za kuvaa vile na impact zake, na pia ile kuambia kwamba pia inakuwa inapunguza uchaji. Unaweza ukawa unaingia kwenye ibada lakini ukatoka kama ulivyokuja, usipokee na ukasababisha watu wengine pia wasipokee. Mwingine anaweza labda akatoka kwenye vipindi vya kusifu, labda kuabudu, kwa hiyo unakuta watu wote wanakuwa wanakutazama wewe. Kwa pale uwepo wa Mungu unakuwa haupo.
Kiujumla, jinsi ambavyo unaona dunia inakoelekea huko mbele, kama maadili haya ambavyo yanafanyika sasa hivi, kama nyinyi wamama wachungaji hamtasimama kukemea na jamii nzima ya Kitanzania itasimama kukemea juu ya umomonyoko wa maadili, wewe unafikiri baada ya miaka 5, 10, 20 ijayo itakuwaje?
Kizazi chetu kitakuwa kimeporomoka sana kimaadili. Tutakuwa tumempa shetani nafasi kubwa sana, kwa atakuwa ameshatawala vizazi vyetu sana. Kwa hiyo tunatakiwa wamama wachungaji, wachungaji, viongozi wa kidini pamoja na serikali tushirikiane nao ili kuendelea kuboresha maadili yetu ya taifa letu.
Hili swala la ndoa kuvunjika limeonekana linashika sana kasi sasa hivi, yaani binti na kijana wanaoana hawamalizi mwaka, yaani mwaka hauishi, utasikia ile ndoa imevunjika. Nini kinasababisha ndoa zinavunjika? Na watu wamefungia makanisani, wamefungia wengine misikitini, wengine wamefungia kwenye vyombo vya serikali kwa maana ya ndoa ya kiserikali, lakini uvunjifu wa ndoa, ndoa kuvunjika limekuwa jambo la kawaida. Hii inakuja kwa sababu gani?
Sababu ya kwanza ni maadili, aidha yule kijana na yule binti ambaye alilelewa kwenye familia yake, anavyoingia kwenye ndoa, labda alitegemea kutane na hali fulani, panapotokea mtikisiko wote ule anashindwa kuvumilia.
Maanake uvumilivu hamna siku hizi.
Uvumilivu unakuwa umemshinda, anashindwa kuvumilia.
Sasa nini anashindwa kuvumilia? Kwa sababu ikiwa babu zetu wa zamani na bibi zetu walikuwa wanaishi maisha magumu ya shida, lakini walikuwa wanapambana, wanaishi pamoja. Nini kinachosababisha siku hizi mtu asiweze kupambana na ugumu wa maisha ambao anaupitia?
Vijana wetu wa sasa, mabinti na wakaka, hawapo tayari kufundishwa, na hata kama wakifundishwa wengi wanafatisha dunia. Wale wazazi wetu wa kale walikuwa wanashika maadili, walikuwa wanafundishwa, walikuwa wanasikia, walikuwa ni watiifu, tofauti na watu wa sasa hivi, vijana si watiifu.
Mama mchungaji anasema nyinyi vijana wa siku hizi sio watiifu, mkifundishwa hamkubali kufundishika. Sasa hiyo ni kazi kwenu. Sasa Tufanye nini sasa kama jamii ya Kitanzania ili kusudi kwamba ndoa zisivunjike tena? Yaani tufanye nini kifanyike? Maana sasa imekuwa shughuli pevu hiyo. Wasomi wanahangaika kila siku kufundisha masuala ya ndoa, wanasaikolojia wanahangaika, imekuwa tabu. Wengine mpaka wanajirusha kwenye magorofa, wengine wanajinyonga, wengine wanakunywa vidonge wanakufa. Shida nini?
Unavyofundishwa fundishika, lakini pia unavyofundishwa usiache pale, usidharau. Yakayafanyie kazi. Umeambiwa uwe na upendo, kuwa na upendo. Kuwa mvumilivu, jitahidi kuwa mvumilivu. Fanya kazi, fanya kazi na ufanye kwa bidii. Usipofanya hivyo baadaye utaona unashindwa, ndio unaamua kutoka kwenye nini, kwenye ndoa, ambapo unatoka kwenye mpango wa Mungu. Na unapotoka kwenye ndoa kule unapoenda, unaenda sehemu ambayo ni hatari zaidi, maana tayari unakuwa uko nje ya mapenzi ya Mungu. Kwa hiyo swala kubwa ni tufundishike. Mnapofundishwa fundishikeni, shikeni maadili yale, lakini pia muwe wavumilivu.
Kufundishika na kuwa na uvumilivu. Lakini hapa hapa kwenye uvumilivu, lakini kuna msemo anasema siku hizi haki sawa, haki sawa, yani mwanaume na mwanamke wawe haki sawa, kwamba mtu akikufokea usio mnyonge, au mtu akikukemea usio mnyonge. Na zamani kulikuwa na msemo unasema mtoto wa mwenzio basi ni wa kwako, lakini siku hizi imekuwa tofauti. Yani siku hizi ukimpiga mtoto wa mtu amefanya jambo baya inakuwa ni kesi hiyo. Hiyo unaizungumziaje?
Unapoingia kwenye ndoa hakikisha unasimama kwenye nafasi yako, unaitafakari, lakini pia unaifanyia kazi. Nafasi ya baba mwachie kama baba, nafasi ya kwako wewe ifanyie kazi. Mkiwa mna masikilizano, kama unatakiwa kumheshimu mwenzako mheshimu, kama anatakiwa kukupenda na kupenda. Fanya nafasi yako wewe, na huku ukiendelea kufanyaje, kumtumainia Mungu, inakuwa ni rahisi wewe kuvuka. Hauwezi kuwaza labda nitoke nje ya ndoa.
Manake hapo sasa unanipa swali jingine sasa. Yaani ina maana kumbe uvumilivu ukikosekana ndani ya ndoa watu wanaanza kuchepuka, wanatengeneza michepuko nje ya ndoa.
Ni rahisi ukishindwa kuvumilia, ile ndoa ikivunjika, ni rahisi watu kuchepuka.
Manake kukosa uvumilivu kunapelekea kuvunjika kwa ndoa kwenye maisha ya watu.
Ndiyo.
Sasa ndoa inapotaka kuvunjika, mi bila shaka najua kunakuwa na watu wa karibu ambao wanatakiwa wafanye ile ndoa isivunjike, kwa maana kuna wachungaji, kuna wazazi wa pande zote mbili, labda hao wanatoa maelekezo tofauti vile ambavyo inatakiwa.
Wanatoa maelezo kama inavyotakiwa, lakini kama nilivyotangulia kusema kwamba vijana wengi hawapo tayari kufundishika.
Hiki ndio kizazi cha nyoka kile kilichosemwa.
Kwa hiyo unaweza kuta
Samahani mama mchungaji, hiki ndio kizazi cha nyoka kilichosemwa?
Yes.
Hiki ndio kizazi cha nyoka. Jamani, hicho ndio kizazi cha nyoka tulicho nacho siku hizi kizazi. Mama mchungaji anasema hiki ndio kizazi cha nyoka sababu kinaambiwa kisikii. Yaani wewe unaambiwa bwana, sikiliza bwana, usimpige mkeo, usichepuke. Mwisho wa siku watu wasikii. Au sio mama mchungaji?
Ni kweli.
Neno lako la mwisho kuambia watazamaji wote wanaokutazama kupitia chaneli ya Mnyasa Media ambao wana changamoto kwenye ndoa zao, hasa vijana, mabinti, unawaambia jambo gani?
Jambo langu la kwanza nalopenda kuwaambia, wamshirikishe Mungu, wamwombe Mungu, maana Mungu ndo muasisi wa vyote, ndo muasisi wa ndoa. Mtangulize Mungu mbele, hakikisha unaomba, lakini uwe mvumilivu. Hata kama mwenzio ataenda kinyume na ulivyotarajia, mwambie Mungu, huyu aliyemuumba anaweza kumbadilisha. Yeye aliyemleta kwako anaweza kumfanya kama ulivyo. Hautakiwi kupigana, hautakiwi kubishana, hautakiwi kuchepuka, hautakiwi kutoka nje ya ndoa. Simamia uvumilivu, simamia kumwomba Mungu na kumtwisha Mungu. Mungu atambadilisha.
Mama mchungaji anasema ukikutwa na changamoto kwenye maisha yako, wewe muombe Mungu, mtangulize yeye, maana huyo ambaye anakusumbua yeye ndo Mungu alimuumba. Kwa hiyo usichukue maamuzi yasiyo sahihi. Shukrani sana mama mchungaji.
Asante sana.
Asante kwa kushiriki.
Asante.